Mimi sina neno na wewe kwa kuwa ninajua. Mimi sina neno na wewe kwa sababu ninajua. Msikilizaji, ni kipindi cha Good Morning Africa, sehemu ambayo tunamalizia ni chuma unoa chuma, chuma unoa chuma, chuma huwa inanoa chuma, msikilizaji, na ninakupatia athari nne kubwa za marafiki katika maisha yako, katika maisha yetu. Kuna athari nne: moja, mbili, tatu, nne. Athari nne za marafiki ambao tunakumbana nao. Marafiki hao ambao tunakumbana nao, kuna athari nne. Athari ya kwanza, marafiki wanaathiri afya yako ya akili. Afya yako ya akili, marafiki huwa wanaathiri sana afya yako ya akili. Kae ukijua kwamba unapokutana na marafiki, rafiki ataathiri afya yako ya akili, ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho marafiki anaweza kukiathiri ni kwa sababu marafiki wanaathiri aina ya malengo ambayo unajiwekea. Wewe una malengo ambayo umejiwekea. Sasa marafiki wanaathiri aina ya akili yako, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wanaathiri aina yako ya malengo ambayo umejiwekea. Kuna malengo ambayo umejiwekea. Sasa wale marafiki ambao unawachagua kwa mkupuo tu, umeweza kuwachagua, wanaweza athiri aina yako ya malengo maishani. Chuma unoa chuma. Marafiki wanaweza kuathiri tabia yako ya matumizi ya fedha. Wewe sijui unatumia vipi fedha, lakini marafiki wanaweza athiri tabia yako ya kutumia pesa. Wewe unatumia pesa vipi? Yeah? Unatumia pesa vipi? Tuzungumze tu ukweli. Sasa marafiki wanaweza athiri aina yako ya utumizi wa fedha, vile unavyotumia fedha, vile unavyotumia fedha. Tuzungumze. Marafiki wana uwezo mkubwa wa kuathiri aina vile unatumia fedha. Hawa marafiki unasema ama tunaenda tuko kwa base, tuko base yetu. Hawa marafiki wanaweza kuathiri aina ya wewe vile unavyotumia fedha. Na kitu cha nne, msikilizaji, ambacho unaweza kupata wanafiki wanaweza kukifanya katika maisha yako ni kwamba marafiki wanaathiri tabia, wanaathiri tumaini ulilo nalo kwenye maisha. Yaani unavyokuwa kwenye maisha kuna matumaini ambayo umejiwekea. Sasa hao marafiki ambao unawachagua wanaweza kuathiri tumaini lako kwa maisha. Na leo katika siku ya leo basi mimi ningependa sana tuweze kuzungumzia kitu fulani namna gani. Tunaangalia athari ya nne hii ambayo nazungumzia matumaini yako. Wewe umejiwekea matumaini namna gani maishani? Marafiki wanaathiri tumaini ulilo nalo kwenye maisha kivipi? Unaweza kujiuliza swali. Marafiki wanaweza kukuhamasisha au kukuondolea kabisa hamasa ulio nayo. Wanaweza kuondoa ile hamasa ulio nayo kwenye maisha, wanaweza kuondoa ile hamasa ambayo uko nayo kwenye maisha. Na unapokuwa na marafiki ambao umeshindwa maisha taratibu, na wewe utajikuta katika hali yako umeweza ku lose focus, ume lose focus kwa sababu ya hao marafiki. Watu waliofanikiwa wako makini sana inapokuja suala la marafiki. Watu waliofanikiwa wachunguze vizuri, they are very sensitive, wako very sensitive sana na aina ya marafiki wanaowachagua. Usifanye kosa kwenye haya maisha ambayo naishi, usifanye kosa kwenye haya maisha. Wapembue sana, wapambue, wapambue hao marafiki, wapambue ndani na nje, wapambue. Marafiki ni watu ambao wanapambua. Unavyopambua kitunguu kabla hujakitengeneza kile kitunguu cha kiazi, lazima marafiki uweze kuwapambua, uwachunguze kabisa. Ya, kwa sababu hao marafiki wanaweza kusongesha mbele kwenye maisha yako, kwenye hatima yako, kwenye malengo yako, ama wanaweza kukufanya lose focus, ama wanaweza kukatisha tamaa. Sasa lazima uchunguze hao marafiki, usifanye kosa kabisa. Unahitaji kuweza kuwachunguza hao marafiki. Asubuhi ya namna hii, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo asubuhi hii tunazungumzia swala hilo la chuma unoa chuma, kwenye sehemu ya chuma unoa chuma, ambapo nimekuletea aina ya marafiki ambao unahitaji kuweza kuwafahamu kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi duniani, kituo chako kinachokuwa kwa kasi duniani. Maisha yetu, safari yetu, utamaduni wetu na vile vile imani yetu. Maisha yetu, safari yetu, mambo yetu, utamaduni wetu na vile vile imani yetu. Ninaitwa Cantona Joseph, na hiyo ndio sehemu ya chuma unoa chuma.